Donis, we love you so very much.
We always pray for you.
Tunakuombea siku zote baba,
And we are so proud for you to be our pastor.
na tuko tunajivunia wewe kuwa mchungaji wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Karibu sana, Pastor.
Hallelujah.
Give the Lord a mighty hand, everybody.
Hallelujah.
Na vigelegele pia, na vigelegele pia.
Hallelujah. Praise Him.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Every eye closed, every eye closed, every eye closed. While you're still standing. While you're still standing,
Wakati unaendelea kusimama,
with every eye closed,
macho yamefunikwa,
let's pray.
tuombe.
Father, in the name of Jesus, we have come to this place today to hear what says the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Now, Lord, as your vessel, I stand behind this secret desk to bring forth that which you have put into my heart. I pray that your anointing will be upon me in the name of Jesus. Oh, Lord, I ask for that anointing to be upon me now in the name of Jesus. Oh, help me, Lord God, bring forth that which you want me to say to your people. I love you and I thank you.
Yes.
I pray for every mind in this room. Katika jina la Yesu Kristo. I pray over every mind in this room in the name of Jesus. I pray over every heart in this room in the mighty name of Jesus. Lord God, I pray that by the power of the Holy Spirit,
Yes, Lord.
capture every mind.
Yes, my Jesus.
Capture every mind in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
And take over every heart.
Yes, Lord.
Useme nasi leo Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo. And everybody shout amen.
Asante. Amen.
Amen.
I said shout amen.
Amen.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Put your hands together, bless the Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigie Mungu makofi, pigie Mungu makofi.
Hallelujah, hallelujah,
Thank you, Jesus.
Glory to Jesus.
hallelujah.
Hallelujah.
I want you to turn to your neighbor
Nataka umgeukie jirani yako,
and tell him you love him or her
mwambie unampenda yeye au yeye,
and you're so happy to see them.
na kwamba unafurahi sana kuwaona siku ya leo.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Walk around, walk around. This is how we love on each other.
Tembea tembea, hii ndio tunavyoonyesha upendo kwa sisi hapa.
Tell everybody you love them. You have to say that word, I love you.
Mwambie kila mmoja unampenda, mwambie tumie hilo neno nakupenda.
And don't forget to come tell Grace, I love you.
Usinisahau na mimi pia. Njooni mniambie mnanipenda.
Pastor Nnunu is going to help me. I know I want to tell Grace, I love you. Pastor Nnunu is going to go do that for me.
Pastor Nnunu atanisaidia.
Dada Atu Haonga, we love you. Powerful woman of God. Powerful woman of God. You don't let nothing shake you. You do not let nothing shake you. You have a testimony of being a true believer. We are so proud of you, woman of God.
Amen, amen.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Msalimie kila mtu, msalimie kila mtu. Ukimaliza, rudi ukae.
Now greet everybody. Once you're done, go back to your seat, please.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
I am so excited of today.
Nimefurahi sana siku ya leo.
I am so, so happy today.
Nimefurahi sana siku ya leo.
Ninawaangalia mmevaa vizuri.
Now I'm looking at you guys. You look very nice.
Kila Jumapili mnapendeza jamani, ANBC.
Every Sunday, ANBC, you guys look up, all dressed up very well.
Ninawapenda sana.
I love you guys very much.
Hallelujah. Asante sana, asante. Hebu tumpige Mungu makofi tena.
Now let's clap for Jesus one more time. Hallelujah.
Kuna wimbo unasema, uhitaji kupiga. Msalaba ndio asili ya mema, nitautua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni mka
Furaha, furaha njooni, njooni, tafurahini
papo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Praise Him.
Mungu awabariki sana nimesema.
May God
Hallelujah.
You may be seated in the presence of the
bless you.
Thank you, Jesus.
Lord.
Mnaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Muda wetu umekimbia kidogo,
Our time has gone by,
lakini tunajitahidi kutokumwekea Mungu muda gani wa kuja mbele zake.
Hallelujah. Yes, sir.
but we are trying not to put limits before God and what time to come before Him.
Narudia tena, tunajitahidi tusimwekee muda Mungu.
We are trying not to put time onto the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Donis.
I thank God for Donis Jr.
Endelea kupiga unachokipiga. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu kijana wetu.
I really truly thank God for our son, Donis Jr.
Nilitaka kusema kwa ajili ya huyu mtoto,
I wanted to say for this young man,
lakini sio mtoto tena.
he is no longer a young man.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunakupenda sana.
We love you so very much.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
We thank God for you.
Kumtumikia Mungu kama mchungaji,
You are serving the Lord as a pastor.
nasema kumtumikia Mungu kama mchungaji,
To serve the Lord as a pastor,
kama huna watoto wanakusaidia,
if you don't have children to help you, it's very difficult.
ni kazi ngumu sana. Washirika ni watoto wa kiroho,
Now, our members are our spiritual children.
na tunajitahidi tunawapenda kama watoto wetu kabisa,
And we try very hard to love them as our own children.
na wote tunatamani weke wewe kama watoto wetu wa damu kabisa,
And we wish we could make all of you as our blood children.
ila wao watoto sasa hao wa kiroho,
But those, our children, the spiritual children,
kuna pepo fulani likipanda anasahau kwamba tumemsogeza kama mtoto wa damu.
there is a little demon that really go above them that really make them forget that they are our children.
Kwa hiyo anaweza akaflip,
They could flip on us.
anaweza akabadilika,
They could change on us.
na asijali wewe mchungaji utaumia kiasi gani.
And not caring how painful it will hurt to the pastor.
Na huyo mtoto wa kiroho hicho kichaa kikimpanda,
And our child, our spiritual child, when they have the demonic attack like that,
anatumia neno zuri, anasema demonic attack. Mimi nataka nitumie kichaa.
okay, she's using demonic attack when the madness or craziness happen to their mind.
Hajali ni kiasi gani wewe mchungaji umewekeza kwenye maisha yake kwa miaka mingapi.
They don't really care how much, as a pastor, they have invested in their lives for many years.
Kwa hiyo kuna maamuzi wanafanya yanabaki yanakuchanganya.
So sometimes our spiritual children do decisions that really cause us to be confused.
Naongea lakini naomba unisikilize vizuri sana.
I am speaking, but I really want you to pay attention.
Ukifanya maamuzi mabaya kwa sababu ya hasira, ukasahau kutazama wachungaji wamewekeza kiasi gani na kwa muda gani,
If you make a very bad decision because of anger and forget how much your pastors have invested in you and for how long they have invested in you,
ukafanya maamuzi mabaya yakawaumiza sana wachungaji,
and make a really bad decision that will hurt your pastors.
kwa sababu wachungaji ni wanadamu,
Because pastors are also human beings.
wanapata maumivu ambayo nao wanahitaji kuombewa waweze kupona.
They also experience pain which require prayers for them to be healed.
Wengine mnatabasamu.
Some of you guys are smiling.
I see some of you are just laughing. I don't even know if you are understanding what I'm saying.
Some of you guys are laughing or smiling. I'm not even sure you understand what I'm saying right now.
It bothers me
Inanisumbua sana
when I speak something serious.
nikiongea kitu cha umuhimu sana
And then I look at some of you are just laughing like you're in the middle of some conversation. You don't even pay attention to what I'm saying.
na kinawaangalia nyinyi, mnakuwa kama mnajiongelesha nyinyi wenyewe, hampay attention kwa mimi ninachoongea.
It really bothers me.
Inanisumbua sana.
But I'm trying to get your attention.
Nataka kupata umakini wenu.
Pastors wanawekeza sana ndani yenu,
Pastors do invest a lot in your lives.
mpaka inakuwa inasumbua hata ndani ya ndoa. Mnakuwa mnamuongelea mtu, mnamuombea mtu,
And even it goes all the way into our marriage. We talk about someone, we pray for that person who really bothers us.
badala ya sisi wapenzi kuongea mambo yetu,
Instead of us as lovers to talk and discuss our own love affairs,
inabidi tukuongelee wewe.
we stop everything and start talking about you.
Kwa hiyo ukiwa una hekima,
So if you have wisdom,
lazima ujue kuwaza vizuri.
so you must learn how to think accordingly.
Namshukuru Mungu, Marekani madaktari wameruhusu kuvuta bangi,
So I thank God that in America, the government has allowed people to smoke weed.
lakini serikali inaruhusu.
Whatever the government permits you to do.
Kama Biblia hairuhusu,
If the Bible does not allow you to do that, do not do that.
usifanye hivyo. Nasema hivyo kwa sababu mpaka huo umevuta bangi ndio kuna maamuzi unafanya.
So I'm saying this, sometimes you, until you smoke weed, then you're going to make certain bad decisions.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Tell your neighbor, you don't look like you smoke weed.
You don't look like you smoke weed.
Then ask him, are you sure?
Are you sure? Are you sure you don't smoke that cigarette weed?
Look at him, look at him. Say, I see your eyes.
I see your eyes.
They kind of don't look red.
They kind of don't look.
They kind of don't look red.
Hazionekani macho yako kama yako mekundu mekundu hivi.
But they kind of.
Ni kama yamefanana yako mekundu mekundu.
Look at the neighbor and say, don't you dare to smoke weed.
Usisubutu kuvuta ile cigarette weed.
It don't matter what the doctor say.
It does not, haijalishi mwingine anasema nini.
Yaani vurugu zinazotoka kwenye bangi hatuzitaki.
We don't want the chaos that come from cigarette weed.
Na nasema hayo maneno kusema hivi.
I'm saying this because of this.
Ni muhimu sana uwe unajua ni kiasi gani wachungaji wanawekeza ndani yako.
So you must know how much pastors invest in your life.
Na hii sio tu kwa washirika, kwa sababu wewe ambaye umependwa na kuthaminiwa sana, ukianza kichaa chako ukawaumiza wachungaji,
So this is not just for children, also for members. If pastors have really value you and invest in you,
alafu ukafanya maamuzi ya kuwararua mioyo,
and then you make a decision to really rip their hearts apart,
wanaumia kiasi ambacho hata mtoto mwingine ambao ni mwema kabisa wanaanza kumwogopa, kwa sababu huyu aliyefanya kichaa hana tofauti na huyu.
so it causes them to be afraid even to someone who is pure and good-hearted, because of the ones who made that bad decision was just as good as the other one.
Kwa hiyo kama sio mchungaji wa rohoni, utakaa mbali na watu.
So if you are not a spiritual pastor, you're going to avoid people like a plague.
Lakini wewe ni mchungaji wa watu.
But you are a pastor of people.
Kwa hiyo unabidi urudi tena kupenda watu.
So you must go back to loving people again.
Haijalishi umeumizwa kiasi gani.
It does not matter how much hurt you have gone through.
Hata kulipiza kisasi Gideon, huwezi kulipiza kisasi.
Even paying people back, you cannot really do that.
Kuna wakati mimi huwa sipendi kuwa mchungaji nasema uongo.
Sometimes I don't want to be a pastor and lie to people.
Nakaa hapa na tai yangu na suti yangu najifanya kama mimi naweza kuhandle kila kitu.
I don't want to be over here standing with my suit and tie and act like I can handle everything.
Mimi huwa nakasirika.
I also get mad.
Ukiniudhi naumia.
If you make me mad, I get hurt.
Ukinichafua nachafuka.
If you dirty me, I do get dirty.
Na mahali pengine nauambia mwili usilipize.
And sometimes I do tell my body, do not pay back.
Kwa hiyo nakuwa najitahidi kwa nisilipize.
So I really try really hard not to pay back.
Ni kazi, mtafsiri wangu anaenda polepole kidogo. Ni kazi kuto kulipiza, unajua.
It's very hard not to pay people back.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hivi wewe kweli ukifanyiwa ubaya kweli hutamani kulipiza?
Now look at your neighbor. Look at your neighbor and say, do you retaliate when somebody do bad to you?
Katika watu wapole hapa ndani, Elder Gladys ni mpole sana.
If there are any very polite people, one of them is Elder Gladys.
Lakini na mimi naamini afu ni binti ambaye ananena kwa lugha mara kwa mara.
And she's a woman of God who speaks in tongues all the time.
Lakini naamini na yeye kuna wakati mara moja moja sana huwa anatamani akurudishie.
So I believe that sometimes she also want to retaliate and pay you back.
Na namuona anafanya hivi.
Okay, she's shaking her head.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo nakutia moyo, ongeza nguvu za kuombea wachungaji.
So I want to encourage you. Now, increase the prayers for your pastors.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unapoweza kuwabariki wachungaji,
And once when you are able to bless them, bless them.
wabariki wachungaji. Yaani jiambie hivi, ukiondoka Jumapili,
Now tell yourself this. Once you leave the church on Sunday,
inawezekana huwazi tena shughuli za kanisani.
it might not be that you think about church at all.
Unaanza kumwaza meneja wako kesho Jumatatu
You can start thinking about your boss for Monday
na zile mbio mbio za kazini pale.
and all those chaos at work on Monday.
Na ni saa ngapi inabidi uamke kwenda kazini?
And the time that you to get up in the morning on Monday.
Alafu wiki nzima mchaka mchaka.
And the whole week you keep running, running, running.
Na usisikie vibaya wakati mwingine unashindwa hata kuomba.
And you don't feel bad because sometimes you can't even pray.
Nachotaka kusema kwamba wakati wewe umesahau kanisa, wachungaji hawasahau.
So I want to remind you that once you forget, if you forget about church, your pastors don't forget about you.
Wanawaza masaa yote.
They think about church all the time.
Kwa hiyo unajiuliza sasa, ni saa ngapi wanawaza ya kwao?
So ask yourself, when do they think about their own lives?
Mimi nina mke anaitwa Nnunu,
I have a wife called Nnunu.
msichana mzuri sana.
She's very beautiful.
Nasema msichana mzuri sana.
I say she's absolutely beautiful.
Hamuitiki, lakini ni msichana mzuri sana.
You are not answering me, but I repeat again. She's absolutely gorgeous.
Huwa namwangalia kila siku anapendeza.
I always look at her. She looks amazing.
Alafu Mungu amemsaidia, kabinti kanajua kujitunza. Siongei chumvi, kanajua kujitunza bila kujali mimi nipo au sipo.
I'm not adding any salt. She knows how to take care of herself whether I'm there or I'm not there.
Mpaka uishi naye, nywele zake zinakaga hivyo hivyo.
Until you live with her, her hair stays on point all the time.
Akilala, tunalala pamoja, akilala halali kama vile mlevi.
I mean, when I sleep with her, she doesn't sleep like a drunk woman.
Nywele za Pastor Nnunu zinakuwa zimetulia.
Pastor Nnunu's hair is always on point.
Alafu huwa haoti ndoto za kukimbizwa.
And she never dreamed that she's being chased.
Kwa akilala analala na utulivu.
So when she sleeps, she sleeps peacefully.
Inanisaidia na mimi nalala na utulivu.
So it helps me to sleep peacefully.
Ukiwa na mke ambaye analala anaota anakimbizwa,
So if you have a wife who dreams about their being chased, so you are a husband, you have a work to do.
wewe mume una kazi. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na muda sisi wapenzi wa kuongea mambo mazuri.
So we as lovers, we need to have time to talk about our love affairs.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kama umesahau leo saa hazifanyi kazi, nimezizimisha zote.
So if you forgot, today clock has been stopped. It's not working. No clock is working today.
Kwa hiyo kama una haraka ya kuondoka, muda ukifika wewe tu tafuta nafasi, ondoka.
So if you are in a hurry to leave, when your time comes up, just find your space and just peacefully.
Kuna mtu amenisurprise pale nyuma, nimeingia huko ndani nasikia harufu ya wali, wali mzuri, harufu ya wali mzuri.
So somebody surprised me. I walked in today, I smell some good food.
Hizi ni surprise nazipenda sana.
These are the good surprises I love.
Napenda kanisa lenye fellowship.
I love the church which has fellowship.
Mnaweza mkala kidogo mkacheka mkafurahi.
You can eat and laugh and have a good time.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliyepata lile wazo,
So whoever had a thought of bringing food today, may God bless you.
Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Nimeongea maneno yangu, nimemaliza sasa.
Now I spoke what I had to say. Now I'm done.
Najisikia vizuri sasa.
Now I feel good.
Wale niliowasema nimewasema kidogo.
So the ones I talk about, I talk about you.
Wale ambao ukikasirika una sadaka hutumi.
Now those who are mad and you're not even going to bring your offering. May God help you.
Ukifurahi unatoa sadaka.
When you're happy, you give offering.
Mchungaji asipokupigia simu hautoi sadaka.
When the pastor does not call you, you don't give your offering.
Mama ananiambia amen. Unajua kwa sababu mimi ndio mchungaji, I take my time.
So mother say, okay, man, but because I'm the pastor, I take my time.
I thought I was done.
I thought I was done.
Kuna vitu vinaendelea kuchomoka. Unajua mchungaji anaposimama kuhubiri sio kwamba wakati wote ni wakati wa kuongea vitu vya kiroho. Kuna wakati unaongea kama baba.
So when the pastor stand to speak, to preach, not all the time they speak about spiritual things. Sometimes they stand and preach like fathers.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Najisikia vizuri sasa.
Now I feel very good.
Mafundisho ya leo
Today's teaching
ni marefu,
is very, very long.
lakini huwa sipendi kukufundisha vitu vingi alafu ukifika Jumatatu zile mbio mbio za kazini haukumbuki tena.
I don't want to teach you so many things, and when you go back to work, you are running around, you forget everything I taught today.
Maana kule kazini kwako haujazungukwa na wapendwa.
So at your work, you are not surrounded by believers.
Umezungukwa na watu wanaangalia sheria za kazi.
You are surrounded by people who are looking at the law, labor law.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta hata mahubiri ya mchungaji Donis huyakumbuki tena.
So you might find yourself, you don't even remember preaching of Pastor Donis.
Lakini nakuombea Mungu uweze kuyakumbuka.
But I pray for you so you may remember.
Roho Mtakatifu akuwezeshe
May the Holy Spirit enable you.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tunaendelea na somo lililopita.
We are continuing with the preaching from last week.
Punguza ujinga, upunguze maumivu, hasara, machungu na mambo mbalimbali.
Shrink your ignorance to shrink your losses, your pain, and your sorrows.
Unajua hicho kichwa cha habari peke yake
So the heading alone
kinatosha kukuhubiria
is enough to preach to you.
kwamba kumbe ukipunguza ujinga,
That means if you reduce your ignorance,
ukipunguza kutokujua,
and if you reduce not knowing,
ukaongeza kujua mambo zaidi,
and increase knowing other things more,
na hasa kumjua Mungu
and most importantly, to know God
kupitia neno lake, ndivyo tunavyomjua Mungu.
through His word. That's how we know God.
Unapunguza ujinga wa kiroho,
So you are reducing the spiritual ignorance,
unaongeza ufahamu wa kiroho.
and you are increasing knowledge of the Spirit.
Ukiongeza ufahamu wa kiroho, Roho Mtakatifu anatamani kukaa na wewe zaidi, kwa sababu unapunguza hata majinga.
When you increase knowledge of the Spirit, so Holy Spirit desire to live with you more because you are reducing the ignorance.
Mnanisikia?
You hear me, people of God.
Kama leo umekuja kanisani,
If you came to church today,
if you came to the service today,
if you came to the service today,
but you feel like somebody had to push you to come today,
lakini umejisikia kama mtu amekusukuma kuja kanisani siku ya leo,
some wrong with you.
kuna kitu kina hitilafu katikati yako wewe.
Very, very serious wrong.
Kuna hitilafu ndani yako wewe.
We come to the house of the Lord. Number one reason is because of God who saved us.
Tunakuja kwenye nyumba ya Mungu, sababu ya moja na muhimu sana ni kwa sababu Mungu ametuokoa sisi. Hallelujah.
This I keep saying, ignorance, if it's not reduced,
Narudia tena, kama ujinga hautapunguzwa,
you're going to feel like it's better not to go to church.
utajisikia kama ni bora kutokwenda kanisani.
So that's, I call it stupidity.
Naita upumbavu.
Church that has a godly altar,
Kanisa ambalo lina Mungu, madhabahu ya Mungu,
that God dwells there.
ambapo Mungu anaishi kwenye madhabahu.
When you present yourself to that kind of place,
Unapojitoa mwenyewe kwenye hiyo nafasi, kama kwenye nyumba kama hiyo,
the power of God begins to work in you.
nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi ndani yako.
Your coming will never be in vain.
Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, sio kwa kupoteza muda.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
So it is my prayer that you understand that coming to church is not something that you just do it
Sasa ni maombi yangu kwamba unapokuja kanisani wewe sio tu unakuja kupoteza muda ili kumpendezesha mtu mwingine.
to please somebody. You go to church because of God.
Unakuja kanisani kwa sababu ya Mungu.
He said, do not forsake the assembling of yourself.
Alisema msiache kukutanyika kama watu wa Mungu.
Hallelujah.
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 And so my title today again,
Kwa hiyo narudia tena kichwa cha habari siku ya leo.
shrink your ignorance
Punguza ujinga
to shrink your pain,
ili kupunguza hasara na maumivu,
to shrink your regrets.
ili kupunguza majuto.
Are we together?
Tuko pamoja.
Tunasikilizana?
Are we together today?
Sasa, like I said before, sitafundisha muda mrefu.
Like I said before, I'm not going to preach for a long time today.
Ngoja niseme maneno machache.
Let me just say a few things.
The book of Luke, chapter number 22.
The book of Luke, chapter 22.
I want to read verse number 32.
Luke 22:32.
But before we read that 32,
Kabla hatujasoma mstari wa 32,
naomba tuanzie hapo juu kidogo.
let's start from above just a little bit.
Let's read from verse number 31.
Tusome kuanzia mstari wa 31.
This is what the Bible says.
Hili ndio neno la Mungu linavyosema.
Verse number 31.
22. Luke 22.
Luke 22.
There is none.
Verse number 31.
Luke 22 verse 31.
And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you as wheat. 32. But I have prayed for you that your faith should not fail. And when you are converted, strengthen your brethren. Let's read in Swahili. Dada Tuma.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Ndio. Aha. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Nimesema Bwana asifiwe sana.
I say praise the Lord.
Amen.
Touch your neighbor, say neighbor,
Gusa jirani yako, sema jirani,
God wants to change you.
Mungu anataka kukubadilisha.
God wants to change you.
Mungu anataka kukubadilisha.
I want to spend a few minutes
Nataka kutumia muda kidogo
and try to bring you to an understanding.
kukufanya uelewe.
Hopefully would help you to be enlightened in your mind.
Matumaini yangu kwamba utapata uelewa kwenye akili yako.
Usipopata mwanga kwenye akili,
If you don't get enlightened in your mind,
kuna vitu hautavithamini.
there are some things you will not value.
Kuna maneno hautayathamini.
There are some words you will not value.
Kuna hekima hautaithamini.
There is wisdom you will not value.
Kuna hekima unahitaji kuijua nguvu yake.
There is wisdom that you need to know its power.
Ukijua thamani ya hiyo hekima,
Only if you know the value of that wisdom,
unakuwa unamwomba Mungu bila kukoma.
then you will pray without ceasing.
Usipofunuliwa thamani ya hekima,
If you are not enlightened the value of wisdom, you will not seek it with all your energy and strength.
hautaitafuta kwa nguvu. Inasikitisha sana.
It's very sad.
Biblia yako inasema katika yote unayoyatafuta kuyapata,
Your Bible says, above all you look to gain, gain wisdom and knowledge.
pata hekima na maarifa. Kichwa chako kimejaa kujaa elimu, shule namba 1, vyote A, A, A.
Your head is full of education. You get A, A, A at school.
Biblia yako haisemi hivyo.
Your Bible does not say that.
Unafanya jambo zuri sana kuwa mwanafunzi mzuri.
You're doing a great thing to be a great student.
Lakini neno linasema katika kupata, katika vyote unavyovitafuta,
But the Bible says among all the things you seek on this world,
pata hekima, pata maarifa.
get knowledge and get wisdom. E. Hallelujah.
Lakini inasikitisha, hata kama Biblia inasema hivyo, si wengi kila siku unamlilia Mungu akupe hekima na ufahamu.
So it's very sad among all you gain, not say that one time, Pastor, I'm sorry.
Inasikitisha sana, katika vitu ambavyo unavitamani kuwa navyo hupati ufahamu wa kuweza kuelewa umuhimu wa hekima na ufahamu.
So it's so sad among all the things you are seeking to gain, you are not gaining the wisdom that you need to gain.
Yesu anamwambia Petro,
So Jesus was telling Peter,
anamwambia
he told Peter,
shetani anakutamani.
he said, the devil desire you
Akufanye nini?
to do what?
Akupepete kama ngano.
So he may sift you as wheat.
Kwa nini anamtamani Peter?
Why does the Satan desire Peter?
Touch your neighbor, say neighbor,
Touch your neighbor, mwambie jirani.
what time did you go to bed last night?
Saa ngapi ulienda bedtime last night?
Okay, so say, neighbor, pastor's going to start next Sunday.
So mwambie jirani yako, pastor ataanza Jumapili ijayo.
If you fall asleep right in front of him,
Kama ukilala mbele yake
he gonna go ahead and just name your name.
atakutaja jina.
Look at your neighbor. Look at your neighbor. Say, neighbor,
Mwangalie jirani, mwambie jirani, umeelewa?
do you get that? Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Unajua, kwa umri nilionao
So you know, at the age I have right now,
naendelea kugundua kwamba shetani huwa ana uwezo wa kujua miaka 20, 40 uko mbele unapaswa kuwa mbali sana.
so devil has ability to know 40, 30 years to come that you are supposed to be far ahead in life.
Mmenisikia nilichokisema?
Did you hear what I said?
Right? Yes, sir.
Hamjanisikia?
I don't think you heard me.
Kuna wengine hamjanisikia.
Some of you did not hear me.
Nakuombea Mungu akusaidie.
I pray for you, for God to help you.
Nisikie nasema tena.
Listen to me. I'm going to say this again.
Shetani ana uwezo wa kukuangalia na kuona miaka 20, 40 ijayo.
Satan has ability to look ahead and see 20, 40 years ahead.
Anakuangalia, anaweza akapata hisia ya miaka 20, 40 mpaka miaka 100 ijayo utakuwa nani.
He can look and see 20, 40, 100 years what you are going to become.
Kwa sababu anajua Biblia inavyosema.
Because he knows what the Bible says.
Mungu anasema mawazo ninayowawazia
The Bible says, my thoughts are good thoughts, good thoughts of good,
ni mawazo mazuri, mawazo mema, kuwapatia mwisho mzuri.
to give you expected future.
Mnanisikia watu wa Mungu?
You hear me, people of God?
Mnanisikia?
Do you hear me?
Kuna mistari mingi sana shetani anajua ambayo ni ahadi yako wewe.
There are so many scriptures the devil knows that are your promises.
Kwa hiyo anajua kabisa miaka 20, 40 wewe unapaswa kuwa mbali sana.
So he knows 20, 40 years from now, you're supposed to be far ahead in life.
Wana wengine watoto wa kike anajua kabisa huyu ataolewa na mwanaume mzuri sana.
So he knows some of the young girls, he knows in the future you're going to marry a very nice young man.
Anajua kuna vijana akienda vizuri huyu Mke mzuri sana.
And they know for our young boys, if you keep doing good, you're going to marry a beautiful, good woman.
Of course hutapata mzuri kama nilipata mimi.
I mean, of course, you're not going to get a good, as beautiful as my wife.
Nunu. Yaani hata ufanyeje upati.
No matter what, you won't get as beautiful as my wife.
I don't care what you think. Columbus yuko mmoja tu ni Nunu.
Sijali unachosema. In Columbus, kuna mwanamke mmoja tu ambaye ni Nunu.
Na mimi kuwahurumia basi, baada ya Nunu sasa ndio wengine mnafuatia hapo.
So just to be fair, after Nunu, then you can pick your number.
Chagua namba sasa.
You can follow behind her.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nachosema hapo ulipo,
So I'm saying right there you are.
shetani anajua huyu akienda vizuri huyu,
Satan knows if you do good and continue to be good,
Mungu atampa mke mmoja wa mzuri sana.
God will give you a very, very virtuous woman.
Huyu akienda vizuri,
If you young boy, you go well, or a girl,
Mungu atampa mume mzuri sana.
a young girl, you gain a very good husband.
Kwa hiyo anakutamani akupepete kama ngano
So devil desire to sweep you like a wheat
ili akukoseshe
so that he can make you miss the mark,
zile ahadi ambazo Mungu amekuandalia,
to miss all the promises God promised for you.
either azipunguze,
So maybe to reduce them,
kwamba uliahidiwa uwe na miaka 50 ya furaha,
that he promised to have 50 years of good years.
kwa hiyo inapunguzwa mpaka inabakia miaka 10 ya furaha.
So he reduced to give you only 10 good years.
Miaka mingine 40 unakimbizana na Mr. So and So.
So 40 years you're just chasing Mr. So-and-so.
Miaka mingine unakimbizana na Mrs. So and So.
And the 40 rest of the years you're chasing Mrs.
Ulipokuwa unamchumbia unachumbia, ulikuwa unajua umepata mali.
So-and-so. So when you're engaging, you thought you really gained a really good woman or husband.
Vijana wetu ambao hamjaoa,
So our young men who are not married yet,
umekaa hapo unajihakikisha kwamba utakuja kuoa mke mzuri sana.
so you are sitting there assuring yourself you're going to marry a virtuous woman.
Na shetani unasahau kwamba anakutamani akupepete kama ngano,
And you forget that the Satan trying to desire of you to sweep you like wheat.
kiasi ambacho unaweza ukakosea kosea mpaka yule ambaye umeandikiwa akikuona.
So to a point that when the one who was really supposed to be yours, you are hearing me.
Mnanisikia? Hamnisikii?
You guys hear me?
Shetani anakupepeta kiasi ambacho mpaka ukifikia kwa yule ambaye anapaswa kukuoa au kuolewa naye,
So the Satan sift you like wheat to a point where when you come to a point where a woman who is supposed to be your man or your wife,
Donovan, akikuangalia yule wa kwako,
so Donovan, when your true woman look at you,
anakuona una makovu usoni,
so she sees that you have so many wounds on your face.
anakuona unafanana kama umechoka,
So you look like you're tired.
anakuona kama yani una hasara hasara tu.
So you look like you are a poor thing.
Shetani anafikia mahali anakupunguzia miaka ya furaha,
So to a devil, Satan come to a point where he reduced your joyful years.
na ametupunguzia watu wengi sana miaka yetu ya furaha.
And he has reduced so many of our good years.
Sio lazima sana awe mke au mume,
Not necessarily to have to be a husband or wife.
anaweza kuwa ni maisha tu, au akakupa mtoto crazy.
It could be just life. Oh, give you a very crazy child.
Shetani anatamani akupepete kama ngano.
Satan wished to sweep you like a wheat.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Halafu Yesu anamwambia
And Jesus said, I have prayed for you.
nimekuombea. Halafu anaongeza neno jingine pale,
And then he added another word there.
ukisha ongoka. Si ndio neno linatumika Kiswahili, si ndio? Mstari wa 31, 32.
Verse 32.
Hebu somea pale Mama Tuma.
Lakini nimekuombea. Nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Jambo la kwanza, imani yako
So the first thing is your faith
isitindike.
fail not.
Hello?
Yes, sir.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako,
I say, pastor's praying for you
mwambie pastor anakuombea
that your faith will stay stronger.
kwamba imani yako ikuwe strong.
Look at your neighbor, say, neighbor, don't be on video game on Saturday night.
Jirani yako, say neighbor. So usiwe kwenye video game sana.
Don't be on video games on Saturday night.
No, you didn't say it right. Look at your neighbor. Look at him.
Neighbor,
Mwangalie jirani yako.
Ask him, do you hear me?
do you hear me?
Muulize, unanisikia?
Do not be on the video game Saturday night,
Do not be on video games on Saturday night
Usiwe kwenye video game Saturday night
2 in the morning.
at 2 in the morning.
mpaka asubuhi saa 2 usiku. Saa 8 usiku.
2 in the morning.
Up until 2 in the morning.
3 in the morning.
3 in the morning.
Then you come to church.
And then unakuja kanisani.
You try to show past, you're focusing.
Unapambana na usingizi
And 2 minutes,
and you are trying so hard and 2 minutes you're falling asleep.
then you start yawning.
And you start unapiga miayo.
Alafu kwa sababu umechoka,
And because you are very tired,
haujachoshwa na kazi,
you are not tired because of working.
unapiga mwayo
You are yawning
bila kucontrol hata size ya mdomo.
without controlling how wide you open your mouth.
Kwa hiyo unaanika mdomo.
So you are opening your mouth from
Unajiaibisha.
and you are embarrassing yourself.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako,
Don't go to bed late on Saturday.
mwambie usiende kulala umechelewa Jumamosi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
I needed your mind to come back.
Na nataka akili yako irudi.
What I'm sharing is very important.
Nachoshare na wewe ni cha muhimu sana.
Yaani umefichwa kujua shetani anavyokutamani.
You have been hidden to know how much the devil desire of you.
Umefichwa kujua shetani anavyokutamani.
It's hidden how much the devil desire you.
Wengi wetu humu ndani tumefichwa, hatujui.
Most of us we are hidden to know, like it's hidden for us to know how much Satan desires of us.
Na shetani hakuambii kwamba ninakutamani nikumalize.
And Satan does not tell you, I desire you to finish you.
Has anybody heard the devil promise such a thing?
Mtu yote amewahi kusikia shetani akimwambia hivyo?
Hakuambii kabisa.
Devil never tells you that.
Lakini ndio kitu kikubwa ndani ya moyo wake.
But that's the main thing in his heart.
Biblia inasema shetani huja ili achinje, aibe na kuchinja na kuharibu.
The Bible says Satan comes to kill, steal, and to destroy.
Kwa hiyo hakuwazii mambo mazuri wala hataki kukuambia anayokuwazia.
So he does not think well of you, or he does not tell you what he's thinking of you.
Kwa hiyo ukija kanisani ukaondoka hujaelewa neno, anafurahi sana.
So when you come to church and you leave without having anything, devil is happy about that.
Mnanisikia?
You hear me?
Mnanisikia?
You understand?
Do you know who holds your future?
Unajua naye ashikilia future yako.
Do you know who holds your future?
Unajua naye ashikilia maisha yako.
I said, do you know who holds your future?
Nasema unajua anayeshikilia maisha yako ni Mungu, Mungu peke yake.
It is God and God alone. Ni Mungu ndio ameshika maisha yako ya mbele.
It's God who holds your future.
Huyo ndio unapaswa kumsogelea.
He's the one you're supposed to approach.
Huyo ndio unapaswa kumbembeleza.
He's the one you're supposed to really beg.
Yeye ndiye anayekuongoza kwenda kwenye maisha mazuri, maisha yasiyokuwa na machungu.
He's the one who's leading you to lead you into a good life. The life that has no sorrow.
Usipofanya urafiki wa karibu na Mungu, shetani atatafuta nafasi ili akuweze kukupoteza.
If you don't make friendship with God, devil will find time to derail you.
Yesu anamwambia Simoni, nimekuombea.
Jesus tell Peter, I have prayed for you.
Cha kwanza,
The first thing I prayed
imani yako.
is for your faith to be strength. Oh, for your faith.
Sijaanza somo na sijui kama nitaweza kuanza somo leo.
I have not started my lesson yet. I'm not sure if I'll be able to start it.
Nakaribia kumaliza.
I'm almost done.
Biblia inasema hivi, without faith
The Bible says, bila imani
it is impossible
ni vigumu sana
to make God happy.
kumpendeza Mungu.
And then Jesus tells Peter,
Na Bwana Yesu anamwambia Peter,
I prayed for you
nimekuombea
that your faith
kwamba imani yako
may remain strong.
isipunguke.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Are you hearing me?
Because God understands without faith you can never please God.
Kwa sababu Mungu anajua bila imani hauwezi kumpendeza yeye.
In other words, God takes pleasure in your faith.
Kwa maneno mengine, Mungu anapenda sana imani yako.
In other words, God smiles when he sees your faith.
Kwa maneno mengine, Mungu anatabasamu akiona imani yako.
In other words, when God sees your strong faith, he laughs.
Kwa maana mengine, Mungu akiona imani yako anachekelea.
If you want to give God a good day,
Kama unataka kufanya Mungu awe na siku nzuri, kama unataka kufanya Mungu awe na siku nzuri, nyanyua imani yako na ifanye iwe ya nguvu,
if you want to give God a good day, rise up your faith and keep it stronger. Because without faith it's impossible to please him.
kwa sababu bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Mnanisikia watu wa Mungu?
You hear me, people of God?
So Satan desires to sift you like wheat.
Kwa hiyo shetani anatamani kukupepeta kama wheat.
Shetani anatamani apige hiyo imani yako.
Devil wishes to piga imani yako.
Mnanisikia?
You hear me, people of God?
Yes. Jesus.
Faith comes by.
Imani inakuja kwa
So how do you hear and you're falling asleep?
unasikiaje kama unalala?
So in other words, the devil got you since last night on a video game.
Kwa maneno mengine, shetani amekukamata toka jana usiku kwenye vale michezo ya video.
And I apologize to the young kids who used to spend time on the video games.
Na hapa kutoa msamaha kwa wale watoto ambao wamecheza michezo ya TV.
But some of the adults, it may not be a video game. It could be you are with your boyfriend or your girlfriend.
Wengine sio video game, ulikuwa na wachumba wako, msichana au mwanaume.
I love you, I love you.
Unaongea kwenye simu, unamwambia mchumba wako nakupenda, nakupenda.
Na wengine wala sio mchumba, ni mme wa mtu au mke wa mtu.
And some of you, not even your wife or your husband is somebody else's husband, somebody else's wife.
Nakupenda, nakupenda.
Unamwambia mume wa mtu au mke wa mtu nakupenda, nakupenda.
Shetani alikuwa anaanza jana ile kukuibia ili neno
So devil started yesterday. So the word of God,
linaloweka imani ndani yako
that put faith in you,
lisisikie, lisiingie ndani yako.
so that word cannot enter your heart.
So without faith it's impossible to please the Lord.
Kwa maana bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
But faith comes by hearing.
Lakini imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu.
Hearing of the word of the Lord. Jesus tells Peter,
Ndio Bwana Yesu akamwambia Petro, nimekuombea
I have prayed for you that your faith will remain strong.
kwamba imani yako iwe ya nguvu.
Mnanisikia watu wa Mungu?
You hear me, people of God?
Ay, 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 ay. Imani ni kitu shetani anakiogopa kuliko vyote.
Faith is something Satan is afraid of more than anything.
Narudia tena.
I'll repeat again.
Unaweza kuwa na speaking tongues, unaweza kuwa na magifti, unaweza kuwa na uwezo mbalimbali, lakini kama imani yako haijakaa vizuri,
You might be speaking in tongues, and you might have so many gifts, you might have different powers and abilities, but if your faith is not stable, you are not bothering Satan.
haumsumbui shetani. Imani ndiyo inamfanya shetani ana sweat.
Faith is what makes Satan sweat.
Jesus.
Imani inamfanya shetani anakwenda kulala lakini hasinzii.
Faith makes Satan go to bed, but he doesn't fall asleep.
Anakwenda kulala na jina lako kwenye mind yake.
Sema tena.
He's going to bed with your name in his mind.
He goes to bed with your name in his mind.
So Satan goes to bed with your name in his mind.
Unanisikia?
You hear me, people of God?
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Imani ya Mungu huja kwa kusikia neno la Mungu.
Faith of God comes by hearing the word of God.
Imani ya kuharibu mahusiano ya watu inakuja kwa kusikiliza umbea.
So faith for destroying people's relationship come by hearing gossip.
Nimesema neno kubwa sana.
I say something very powerful.
Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
So protect your heart more than anything you protect.
Above all else, guard your heart.
Above all else, guard your heart.
Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Guard your heart above all else.
Maana huko ndiko imani inakaaga.
That's where your faith comes from.
Unanisikia?
You hear me?
Aya.
Hallelujah.
Haya niliyokuambia leo,
So what I preach to you today,
naweza nikafunga ibada tukasafiri nyumbani,
I can close the service today.
kwa sababu yanayobakia ni wewe uyafanyie kazi.
Because the rest is you to do work upon it.
Sio mimi leo ndo nitaifanya imani yako ghafla ipande.
So I'm not going to make your faith to go up right now all of a sudden.
Faith comes by,
Imani inakuja kwa
How many times? One time?
How many times?
On Sunday only?
Jumapili peke yake?
The Sunday that we have to force you to come to church?
Jumapili ambayo tunakulazimisha uje kanisani?
As a matter of fact, when the devil looks at your faith right now,
Shetani akiangalia imani yako sasa hivi.
I was going to say, the devil will say, this nigga, but I can't say that word because it's not allowed. Shetani anakuangalia sasa, yani
So when shetani akiangalia, I'm not going to say the word nigger, but he looks at you and say,
huyu imani yake ni ya ovyo, yani huyu anaweza nikapiga mara moja.
he says, his face is not that strong. I can strike one time.
Unajua kuna ngumi na ngumi.
You know, there are boxing and boxing.
Ukiwa unavaa mawani ukapigwa ngumi ya kwenye macho,
So if you wear glasses, you get a box on your eye.
lazima mawani itoke.
So your glasses will fall off your head, your face.
Halafu kama ni ngumi nzuri, pua linavimba.
And if it's a good face, your nose is going to be swollen.
Shetani anakutamani,
Devil desire you.
anatafuta kana nafasi umpelekee sura hivi.
Now he's looking for a chance for you to bring your face.
Si mnafikiri nawatania?
You think I'm joking?
Atapiga.
I am saying he's going to box you.
Mnanisikia?
Going to give you a big fist.
Nina mhubiri mwenzangu wakati mwingine anapataka mahubiri katikati ya mahubiri yangu.
So I have another preacher she got up to preach.
Tunahubiri pamoja.
We are preaching together.
Watu wa Mungu,
People of God.
wakati pastor anaendelea kuongea kuhusu imani,
When Pastor continues to talk about faith,
tukasema kwamba shetani anaenda kulala na jina lako liko kichwani mwake ukiwa na imani juu ya Mungu wako.
and so we say Satan goes to bed while he's thinking about you with your name in his mind while you have faith in God.
Wengi wetu tunaamini mambo ya kimungu kwa sababu tumeambiwa kuhusu Mungu.
So most of us believe things of God because somebody told us about God.
Kwa hiyo tunaamini kile ambacho wengi wanaamini.
So we believe what majority believe.
Tunaamini wengi wape.
So we believe majority.
Kwa hiyo wengi wakidanganywa na wewe umedanganywa.
So if majority are lied to, you are also lied to.
Lakini wewe personal unatakiwa kumjua Mungu
So you need to know God personally.
kiasi ambacho wanaokuzunguka ukimdoubt wewe bado unamjua.
So to a point where if those who surround you, they doubt God, you know God.
Kiasi ambacho wale waliokuzunguka ukimwacha wewe unatembea naye rabusha.
To a point where those who surround you, if they leave God, you are still with God.
Kwa sababu wewe personal unamjua Mungu.
Because you personally know God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wetu tunamjua Mungu kwa yale tuliyoambiwa.
Most of us know God because of people told us.
Niliambiwa na mama, nikaambiwa na baba, familia yetu inaamini, lakini wewe unajua nini?
Because our mother told us, our father told us, our family believes. But what do you believe in?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu mimi ninaamini
Because I believe
ufalme wa Mungu unapewa kile ulichofunuliwa.
the kingdom of God, you are given whatever was revealed to you.
Kwa hiyo unaweza ukakaa katikati ya familia ya watu hawana pesa
So you can be among a family which do not have money,
na umezaliwa kwenye nyumba ya watu masikini, lakini kuna kitu Mungu alikufunulia wewe.
and you are born from a family that's poor, but there is something that God revealed to you.
I'm telling you, walk on wealth ambayo wengine hawajawahi kuikanyaga.
So you walk in a world that the other people have never experienced.
Piga makofi kwa Yesu.
Now clap to Jesus.
Pigia makofi Pastor Nnunu.
Clap your hands for Pastor Nnunu.
Jumapili ijayo itabidi arudi hapa.
So next Sunday we are bringing Pastor Nnunu back.
Huyu ni mke wangu Eda Gladys.
That is the pastor's wife, Elder Gladys.
Pastor Nnunu ananihubiria kila saa nyumbani.
Pastor Nnunu preached to me all the time at home.
Yaani ni vigumu kukaa kwenye sisemi uongo, ni vigumu kukaa kwenye conversation ya mambo ya kawaida.
It's so hard to be in a normal conversation.
Somewhere tu mnaongea dakika moja tu.
Whenever you're talking normal conversation, 1 minute.
Utasikia halafu kama hauombi
And then she will bring in. And if you don't pray,
shetani. Pastor Nnunu huwa na namna fulani ya kunitisha.
so Pastor Nnunu has a way to threaten me.
Na huwa natishika na kule kutishika kumenisaidia mpaka leo.
And I have a way, and I'm afraid until today.
Ninyi ambao mnasema usinitishe, usinitishe, shauri yenu.
Those people say, don't threaten me, don't threaten me.
Mimi nataka kutishwa.
I want to be threatened.
Nakwambia.
I'm telling you the truth.
Pastor Nnunu atasikia anasema, yani na kama huombi
And Pastor Nnunu will say, if you don't pray,
shetani atakutoa aka hapa.
So devil will remove your,
Kakoromeo wako.
what is kakoromeo? Voice box.
Tunatafuta Kiingereza chake neno nini?
Voice box.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Watoto tu mnajua kakoromeo?
Our children, do you know what koromeo is? It's called voice box. Told me Donovan.
Bwana asifiwe sana. Nimesema Pastor Nnunu atarudi.
I say Pastor Nnunu will come back.
Sasa mahubiri yangu,
So my preaching today, the title I gave you today, will continue next week.
ile title niliyokupa, tutaendelea wiki ijayo. Amen. Hebu mpigie Mungu makofi.
Hallelujah. Now clap for Jesus. Hallelujah.
Muda umeenda.
Our time is up.
Ngoja nimalize tu.
Let me finish.
Yesu anamwambia Petro.
So Jesus told Peter,
Si mmenisikia?
you hear me?
Alimwambia nini?
What did he say?
Look at some face you don't even remember. Some of you are just like,
Some of you don't even remember.
all I can say, you need your faith up. Amen.
Unahitaji imani yako kukua.
Amen. You just need to pick up your faith.
Amen. Ongeza imani yako.
Feed your faith.
Lisha imani yako.
Feed your faith.
Lisha imani yako.
Anything that is not fed,
Chochote ambacho hakilishwi,
I say again, anything that is not fed, it dies.
chochote ambacho hakilishwi kitakufa.
Anything that's not fed,
Chochote ambacho hakilishwi kinakufa.
it dies. Feed your faith.
Lisha imani yako.
Pastor says, starve your hunger. Is that what you mean?
Pastor Nnunu
Starve your doubts. Thank you.
anasema ikondeshe njaa yako.
Weka njaa. Thank you, mama. Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo namaliza kusema hivi.
I'm finishing by saying,
In all of your getting,
kwa yote ambayo unapata,
get wisdom.
pata wisdom.
But wisdom comes with faith.
Lakini wisdom inakuja kwa imani.
With faith.
Inakuja na imani.
Amen.
Amen.
Mnanisikia?
You hear me?
So, kwa Yesu anamwangalia Petro, anamwambia, shetani anakutamani wewe.
So Jesus looked at Peter and said, Satan desires of you.
Dada Joyce, hivi unafikiri kuna watu wengi wanapataga neema kama ambayo Petro aliipata kuambiwa na Yesu kitu ambacho alikuwa hakijui?
So Sister Joyce, do you think a lot of people get lucky to hear, or grace to hear what Jesus told Peter?
Ni watu wangapi leo shetani anakutamani akufyeke, halafu hakuna mtu akukwambia?
How many of you dead Satan desire of you and nobody is here to tell you?
Tena kanisa limejaa watu wengi,
And the church is full of people.
hawana mtu wa kuambia kwamba shetani anakutamani akupepete kama ngano.
They don't have somebody to tell them that Satan wished to sweep them as wheat.
Petro ashukuru Mungu, Yesu alikuwa pale.
Peter need to be grateful that Jesus was there to tell him.
Lakini pia Petro ashukuru Mungu, alijiunga na Yesu,
But also Peter is need to be grateful that he joined Jesus
akakubali kukaa chini ya Yesu,
and agreed to be under Jesus' leadership
akaanza kupokea faida za kukaa ndani ya Yesu.
and started to receive benefit of being under Jesus.
Hivi unajua faida kubwa mtu kukushtua kwamba ukienda huko utauawa, usiende.
So you know how big of a benefit it is if somebody tell you, if you go this way, you're going to die. Don't go this way.
Yaani kwa lugha nyingine, ngoja nikusaidie vizuri. Kwa lugha nyingine, uko airport
So in other words, you're at the airport
unajiandaa kwenda Tanzania
and you are getting ready to go to Tanzania or to go to Nigeria or go to Sudan.
au kwenda Nigeria au kwenda Sudani. Alafu FBI wanakuja airport.
And the FBI comes to the airport and they come and tell you, we got the news
Wanakuambia tumepata habari kwamba yule kiongozi wa ile nchi unakwenda
that the leader of that country you're going to
anatamani akukamate akuue,
wishes to capture you and kill you.
usiende.
And the FBI tells you, do not go.
Si utashukuru Mungu kwamba kuna FBI?
You're going to be grateful that there are FBI, right?
Maana FBI wasingekwambia,
Because if FBI did not tell you that, you would have taken your nose there.
ungepeleka pua lako. Kichwa chako kimejaa mipango mizuri ya kwenye ile nchi.
Your head is full of plans to do in that country without knowing that your accuser, the devil, is waiting for you.
Usijue kwamba mshtaki wako Ibilisi anakusubiri. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I say, may God help us.
Ukiondoka hapa, endelea kuilisha imani yako.
Once you leave here, continue to feed your faith.
Nasema tena, ukiondoka hapa, ongeza bidii ya kuilisha imani yako.
Once you leave here, continue to feed your faith.
Imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Faith comes by hearing the word of God.
Ongeza muda wa kusikia neno la Mungu na kusoma neno la Mungu.
Increase the time to listen to the word of God and to hear and read the word of God.
Yesu anasema nimekuombea imani yako isifanye nini?
So Lord Jesus said, I pray that your faith
Isifanye nini?
to fail not.
Imani yako isipungue au isitikisike.
For your faith to not fail.
Ninyi watu wa Mungu, kuna vitu shetani anajua akikupata akakutwanga, imani inaenda chini.
So people of God, if there are some things when devils strike you, your faith will go down.
Alafu anamalizia neno zuri sana.
And he finished by the word of God, which is very good.
Anasema when you're converted.
Anasema unapobadilishwa,
Soma Kiswahili hapo.
Nawe utakapoongoka.
Kiswahili, Kiingereza anasema converted.
Aha.
Converted comes from the word convert. Kubadilishwa au kuimarishwa.
to be strengthened or to be converted.
Mnanisikia watu wa Mungu?
You hear me, people of God?
Ukishabadilishwa kutoka kwenye hiyo hali ulionayo,
Once you are converted from the condition you are in,
imani yako ikawa imeongezeka.
your faith will be strengthened.
Mnanisikia watu wa Mungu? Anamuonya Petro.
He's warning Peter.
Anasema imani yako
He said, your faith
isitikisike.
may not be shaken.
Halafu ukishaongoka, ukishabadilishwa, ukishawekwa vizuri,
And once you are strengthened or converted,
urudi au uende ukawatie moyo wengine,
go back to strengthen your brethren.
ukawatie nguvu wengine.
Strengthen thy brethren.
Nimemaliza.
I'm finished.
Unajua ni watu wangapi wanapenda kwenda kwa strengthen brethren na hawaja converted?
Do you know how many people like to strengthen brethren and they're not converted yet?
Jesus tells Peter,
Our Lord Jesus told Peter,
don't strengthen nobody
usimtie moyo mtu yoyote
until you are converted.
mpaka wewe uongoke.
I've prayed for you.
I'm praying for you, nakuombea.
I've prayed for you. I have prayed for you.
Nimekuombea
That your faith remains stronger.
kwamba imani yako ibakie ya nguvu.
And after you are converted,
Na baada ya kuongoka au kubadilika, baada ya kuokoka
then strengthen your brethren.
ndiyo uende ukatie moyo.
How many times we get people who try to strengthen us and they're not converted?
Mara ngapi tunapata watu wanataka kututia sisi moyo wakati wenyewe hawajaokoka?
Tunawahubiri, tunawahubiri wezi makanisani hawajakuwa converted.
We have so many preachers in church who are not converted.
They're busy strengthen brethren.
Wako na juhudi kuwatia moyo watakatifu.
Ni makapi gani unalishwa as if huko unatiwa moyo kweli?
What are leftovers are you being taught as if you are being strengthened for real?
Some words may sound like it is being strengthened.
Maneno mengine yanaonekana kama unatiwa moyo,
And some word may be heard as if you are being strengthened,
na mengine tunasikia kama tunatiwa moyo,
but they do not have the Spirit of God in them.
lakini hayana roho ya Mungu ndani yake.
So they won't change you.
Kwa hiyo hayakubadilishi wewe, hawezi kutia moyo wewe,
They will not strengthen you. Because the speaker is not converted.
kwa sababu mhubiri hajabadilishwa, kwa sababu mhubiri hajaokoka.
I said the speaker is not converted. Jesus tells Peter, when you're converted, strengthen your brethren.
Bwana Yesu anamwambia Peter, ukibadilishwa, ukiokoka, watie nguvu wa ndugu zako.
I don't know how many in this room are converted.
Nauliza wangapi humu ndani amebadilishwa?
I don't know if the preacher written to is converted.
Sijui kama mhubiri amebadilishwa,
But I pray in the name of Jesus that when your faith is strengthened and when you are converted, strengthen your children, strengthen yourself, strengthen your neighbor in the name of Jesus.
lakini nakuombea kwa jina la Yesu kwamba imani yako itiwe nguvu, na kwamba unapookoka watie nguvu watoto wako, wajitie nguvu mwenyewe, tie nguvu jirani yako kwa jina la Yesu.
Everybody stand in the name of Jesus.
Naomba msimame kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Every eye closed.
Funika macho.
Your faith
Imani yako
is critical.
ni ya muhimu sana,
It's the foundation of your faith.
ni ya msingi sana.
Your faith is foundation to your walk with God.
Imani yako ni ya muhimu sana ya kutembea wewe na Bwana Yesu.
Narudia tena.
I repeat again.
Imani yako ni msingi wa kutembea kwako na Mungu.
Your faith is a foundation for you to walk with him.
Imani yako ikigongwa au ikishuka,
If your faith is diminished,
hautaweza kutembea na Mungu.
you cannot walk with God.
Utaweza kutembea nje na Mungu, lakini moyoni umemwacha Mungu.
You can walk with God outwardly, but in your heart you have left God.
Utaweza kuimba imani, lakini moyoni mwako imani imekwenda.
You can sing faith, but your faith is gone already in your heart.
Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, uifeed imani yako, ilishe imani yako, ilishe imani yako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you in the name of Jesus. Tulisha imani yako. Feed your faith. Feed your faith in the name of Jesus Christ.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaombea watakatifu hawa, nawaombea watoto wako hawa.
Let's pray.
Baba, imani zao ukaziimarishe kwa jina la Yesu Kristo, ukawasaidia katika mapito yao kwa jina la Yesu Kristo, ukawafundishe kwa jina la Yesu, pigana vita vyao kwa jina la Yesu, ondoa vinavyowasababisha wanashindwa kujifunza, ondoa vinavyowasababisha wanashindwa kukua kiroho. Wako marafiki wanasababisha, wako watu wanasababisha, zika yako mazingira yanasababisha hawakui. Kwa jina la Yesu Kristo wasaidie. Tunakupenda Bwana, tunakushukuru Mungu, ni kwa jina la Yesu Kristo. As we are praying, tunapoendelea kuomba,
Tunaendelea kuomba as you are praying.
I don't know if you're even praying for yourself.
Sijui kama umejiombea mwenyewe.
I look at your mouth, it's just quiet.
Naangalia mdomo wako uko quiet.
I pray
Na kuombea.
that you know how to pray for your faith.
Najiombee imani yako.
Amen. Every hand be lifted.
Amen. Nyanyua mkono wako juu.
Repeat after me.
Rudia baada mimi.
Say, dear Jesus, I surrender all.
Say, dear Jesus, I surrender all.
I surrender all.
I surrender all.
I ask you to forgive me today.
I ask you to forgive me today.
I repent all of my sins.
I repent all over my sins.
I have sinned against you.
I have sinned against you.
Please forgive me today.
Please forgive me today.
Please forgive me today.
Please forgive me today.
Wash my sins away.
Wash my sins away.
Come into my heart and be my Lord and Savior.
Come into my heart and be my Lord and Savior.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. Clap your hands for the Lord.
Amen.
Clap your hands for the Lord.
Hallelujah. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
While you're still standing, look at your neighbor.
Wakati unaendelea kusimama, mwangalie jirani yako, sema jirani, nimefurahi sana kukuona.
Say, neighbor, so happy to see you today. Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Look at your neighbor behind you.
Mwangalie jirani yako nyuma yako.
Say the same thing.
Say the same thing.
Mwambie nimefurahi kukuona.
Say, I'm very happy to see you.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Hebu tumpigie Mungu makofi tena.
Let's clap for Jesus. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya waliojiunga nasi Facebook na YouTube.
I want to thank you those who join us via Facebook and YouTube.
Jamani, watu wangapi tuna furaha kwa waliojiunga nasi Facebook?
How many of us are happy for those who join us via Facebook?
Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili yao.
Let's clap for Jesus for them. Hallelujah.
Tunawapenda sana.
We love you very much.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
We thank God
Nataka niseme hivi, watu waliojiunga nasi Facebook,
for those who join us via Facebook.
tunawapenda sana.
We love you very much.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
We thank God for you.
Jamani, hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya watu hawa.
Let's clap for people in Facebook.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu awapiganie vita vyenu.
May God fight your battles.
Mungu aongeze imani zenu.
May God increase Your faith.
Mungu awatie nguvu imani zenu.
May God strengthen your faith.
Mungu awaepushe na mabaya.
May God help you to avoid all danger.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi leo.
We thank you for joining us today.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Jamani, makofi tena kwa Yesu, makofi tena kwa Yesu.
All right, clap for Jesus, clap for Jesus.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give our offering to God.
Tunawakaribisha muweze kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu hii.
We welcome you to join us to give offering to the Lord.
Mungu atakubariki sana.
God will bless you.
Tunawapenda sana.
We love you very much.
Tunawaombea sana.
And we pray for you.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
We thank God for you.
Mungu anawapenda sana.
God loves you very much.
Mungu anawawazia mawazo yaliyo mema.
God think well of you.
Mungu anawawazia mambo mazuri.
God think of well of you.
Shetani anatamani kuwaharibia mambo mazuri.
Satan wants you to destroy your good things.
Lakini tunawaombea Mungu awalinde katika jina la Yesu Kristo.
But we pray for you to protect you in the name of Jesus Christ.
Piga Mungu makofi tena.
Clap for Jesus one more time.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Asante sana. Unaweza kukaa Yesu. Kama unahitaji bahasha, nyosha mkono wako utapewa bahasha
If you need an envelope, raise your hand and we'll give you an envelope.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Tutakwenda kuimba pamoja wakati unajiandaa.
We're going to sing together as you're preparing your tithe and your offering.
Paza sauti yako tuimbe pamoja.
Raise your voice to sing together.
You are worthy. Hebu tuimbe.
Let us sing.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. One more time. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Mungu awabariki sana. Kama uko tayari kuleta sadaka yako, karibu ulete sadaka mbele za Bwana.
If you're ready to bring your tithe and your offering, welcome and bring your tithe and your offering.
Give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. Thank you so much. As we honor you, you are one. Thank you so much. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. Can somebody sing? Come on, sing, sing. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory.
Glory.
We give you glory, Lord, as we honor
One more time, we give you glory.
We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh You're wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Everybody stand. We're going to pray for offering.
Wote simameni, tena kuombea sadaka.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tunakwenda kuombea sadaka watu wa Mungu.
We are going to pray for our offering, people of God.
Katika naomba Pastor Nnunu na Elder Gladys wapate kuja.
Ask for Pastor Nnunu and Elder Gladys to come forward.
Tamwomba Edward apate kuja.
Brother Edward as well.
Katika jina naomba Donovan apate kuja.
Donovan as well.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pastor Nnunu utakaa pembeni yangu, Elder Gladys utakaa pembeni yangu.
Pastor Nnunu and Elder Gladys will be side and side of me.
Donovan utashika chombo.
Donovan, you're going to hold the offering bucket.
You gonna hold it. Naomba tunyoshe mikono mbele
I ask you to stretch forth your hands in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu. Elder Gladys atakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka.
And Elder Gladys is going to pray for our offering today.
Karibu katikati hapa siku zote. Kwa jina la Yesu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbinguni na duniani, tunakushukuru tena kwa siku ya leo.
Yes, Lord. Jesus. Jesus.
Asante Baba, umetuwezesha kuja nyumbani mwako salama. We appreciate for who you are.
Jesus.
We glorify your name, O God.
Kwa jina la Yesu.
Lord, we thank you, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa nguvu na afya njema umetupa kuweza kufanya kazi na kuleta mbele zako kukutolea sadaka.
Kwa jina la Yesu.
My God, my King, we thank you.
Kwa jina la Yesu.
We are not taking anything for granted. We thank you for who you are.
Kwa jina la Yesu.
We glorify your name, oh my God, my King, kama ulivyosema kwenye maneno yako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bring all the tithes and offering to your house so your house can be full, my God, my King.
Kwa jina la Yesu.
We pray for this church, my God, my King, and your people, that they will be full in their house, my God, my King.
Kwa jina la Yesu.
They are not going to have any space to put in the name of Jesus, my God, my King.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru.
Kwa jina la Yesu.
Oh my God, my King. Asante kwa milango unaenda kufungua Baba, milango ya baraka kupitia sadaka hii.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Itakase Baba, ulisema kwenye maneno yako kukutolea ni part of worship.
Yes, Lord.
We worship you through tithe and offering.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Na hela ya shukrani waliokutolea, my God, my King.
Jesus.
We worship you through tithe and offering.
Yes, Lord.
Tunaomba bariki sadaka hizi, bariki kazi ya mikono yetu Baba, izitakase sadaka hizi.
Ndio Baba. Hallelujah. Hallelujah.
My God, my King, wabariki watu wako kila area, kila hitaji.
Hallelujah. Yeah.
Mungu mwema, linda ndoa zao, linda watoto wao, linda Mungu mwema kazi zao, wenye biashara, finance zao, my God, my King.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Yeah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunamkemea ule mwovu anaiba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kumoto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shetani, toa mikono yako kwenye baraka zetu, kwa watoto wetu, kila tunachomiliki, toa mikono yako.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Umeshindwa, you are defeated, you are defeated in the name of Jesus, my God, my King.
Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
We are blessed.
Thank you, Jesus.
Oh, rahosi yako ya maosa ya reo orio sika ya moria ko ya mohoya oriko sia ko ya mohoya maha osia moria ko sikia makuli mekeye oreko ya mahosa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa ile milango ya baraka unaenda kufungua, na hakuna anaweza kupinga, hakuna anaweza kuzuia, katika jina la Yesu.
Jesus. Asante Yesu.
Makosi yako ya mahoya isika ya mahoria mokoya makaa osia mokolimi hisaya.
Hallelujah. Asante Baba. Asante Mungu. Kwa jina la Yesu.
Oh, raho Yesaya, asante kwa milango unaenda kufungua ya mbinguni.
Asante Bwana. Asante
Hey, Osaya, hatutakuwa na room ya kuweka within.
Jesus.
We appreciate for you. We glorify your name, O God.
Yes, Lord.
All the honor and glory we give to you.
Yes, Lord.
You don't share glory.
Yes, Lord.
Ukitubariki tutakuja kutoa testimony na kumshukuru Mungu wetu.
Yes, Lord. Jesus.
Asante for who you are. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Jesus.
Amen.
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 Makofi kwa Yesu. Clap your hands for the Lord.
Hallelujah. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Tumefika mwisho wa ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Naomba umgeukie mwenzako.
I want you to turn to your neighbor.
Mwambie mwenzako Mungu akubariki sana.
Tell your neighbor, God bless you.
Nataka tupige makofi tena kwa waliojiunga na Facebook
I want us to clap for those who join us via Facebook and YouTube as well.
na YouTube. Tunawapenda sana.
We love you very much.
Asanteni kujiunga nasi leo.
Thank you for joining us today.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tunawatakia siku njema na usiku mwema.
We wish you a very good day and evening.
Tunawaombea wiki ijayo
We are praying for you the coming week to be a blessed week.
ikawe wiki ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Bye bye now.